Mpenzi msikilizaji wangu, na karibu kwa taarifa yetu ya habari, ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2023. Hujambo na karibu. Mji wa kale wa Lamu ni miongoni mwa turathi saba za dunia nchini Kenya zinazotambuliwa na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu elimu, sayansi na utamaduni. Mbali na mji wa kale wa Lamu, turathi nyingine ni mbuga ya kitaifa ya wanyama ya Ziwa Turkana, mbuga ya msitu wa Mlima Kenya, msitu mtakatifu wa Kaya kwa Mijikenda, maziwa ya bonde la Ufa, ngome ya Fort Jesus Mombasa na Thimlich Ohinga katika kaunti ya Migori. Huku watalii wengi na nyumbani na wa kimataifa wakizuru maeneo haya kila mara kujionea turathi hizi na kujivinjari, kuna watu ambao bado hawajafika baadhi ya mambo ambayo yana upekee hasa kwa eneo kama Lamu. Huku dunia ikiwa na maajabu yake saba ya asili yanayokushangaza, usishtuke kwamba Lamu ni zaidi, kwani pia iko na mengi ya ajabu. Mbali na hayo, usafiri umeweza kuboreka kufuatia barabara nzuri ya lami iliyoanza mwaka 2020 huku ikiboresha sekta ya usafiri na asasi nyingine. Barabara hiyo ya kutoka maeneo ya Witu kuelekea Mokowe iliweza kukamilika, lakini kuna mojawapo ya barabara bado haijakamilika hadi wa leo, kwani ilianza kukarabatiwa na kuacha vivyo hivyo na kuwaletea wakazi wa maeneo hayo athari mbaya kufuatia mvua kubwa inayonyea katika kaunti ya Lamu. Barabara hiyo ni ile inayotoka Mpeketoni kuelekea Mapenya, ndiyo bado haijakamilika. Wakazi sasa wanaendelea kutoa hisia mseto kwa serikali husika, hasa kaunti ya Samahani. Katika kaunti ya Lamu, barabara hiyo ni ile inayotoka Mpeketoni kuelekea Mapenya, ndiyo bado haijakamilika. Wakazi sasa wanaendelea kutoa hisia mseto kwa serikali husika, hasa kaunti kumalizia barabara hiyo, kwani siacha mbachao kwa msala upitao. Nikiripotia VOM, niite Wanjiru Lucy.